Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na leo tunaongozwa na fundi wetu wa mitambo Joseph Peter pamoja na Sara Joseph. Lakini basi kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu pendwa ya Tumaini, tunaendelea na mfululizo wa kipindi chetu cha maalum juu ya jubilei ya miaka 2025 ya Ukristu duniani. Tumeshaongelea sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na leo tumalizie sehemu ya tano. Tumeongelea ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na leo tumalizie sehemu ya tano. Katika makala yetu iliyopita tuligusia amri kuhusu utoaji wa rehema za jubilei, na tuliongelea ile sehemu ya kwanza ambapo tuliona kwamba ili mtu aweze kupata rehema hizo za jubilei anapaswa kufanya hija, na hija zimetajwa katika nchi takatifu, makanisa yale mabasilika yametajwa ikiwepo la Mtakatifu Petro, Mtakatifu Paulo na mengineyo. Lakini vile vile kufanya hija katika sehemu ambazo zimeteuliwa na askofu wa jimbo, hasa jimbo kanisa kuu la jimbo, pamoja na maeneo mengine ya hija ambayo askofu anaweza kuyateua. Na vile vile kufanya ziara mbalimbali aidha za binafsi au za vikundi katika maeneo kama hayo ambayo nimekwisha yataja. Sasa leo tugusie sehemu ya tatu ambayo ni kufanya matendo ya huruma, kwamba pamoja na hayo mengine ambayo yatatendeka, lakini vile vile mtu anaweza kupata rehema kamili kwa kufanya matendo ya huruma pamoja na toba. Baba Mtakatifu katika mwongozo huu wa jubilei anatualika kwamba yoyote yule ambaye atajitoa kwa moyo katika kufanya utume wa jumla wa uinjilishaji au wa kitu gani unaohusu na imani, basi huyo naye atapata rehema kamili. Na yote hayo yakifanywa kwa tendo la upendo na kwa niaba ya roho za waamini walioko toharani, basi watapata hiyo rehema. Kwa kawaida rehema inapatikana kwa tendo moja kwa siku, nasema inapatikana mara moja, lakini kwa mwongozo huu tunaelekezwa kwamba utakapofanya hayo matendo mara kwa mara na kushiriki ibada ya misa takatifu hata mara mbili kwa siku na ukapokea Ekaristi takatifu, basi utapata rehema mara mbili siku hiyo hiyo. Cha msingi uwe umeshiriki katika adhimisho la misa takatifu siku hiyo hiyo. Baba Mtakatifu katika ujumbe wake wa ufunguzi wa mwaka wa huu mtakatifu, katika ile bora tunayoita Spes Non Confundit namba 10, anaendelea kuwaasa waamini wote kwamba watapata rehema kamili endapo watawasaidia watu wenye shida mbalimbali, shida aina yoyote, kwa matendo fulani, matendo ya toba, kwa kazi za upendo, kazi za huruma, kuwasaidia ndugu walioelemewa na mahitaji mbalimbali, hasa zaidi Kila mmoja anapaswa kugundua tena kiu ya wale ambao wana kiu, kuwapa chochote, kuwapa cha kunywa wenye kiu, kuwavika nguo walio uchi, kuwakaribisha wageni, kuponya wagonjwa, kuwaombea wafungwa na kuwazika wafu. Hii tunapata katika Misericordia Vultus namba 15, anatukumbusha Baba Mtakatifu. Kufanya matendo ya kiroho na ya huruma, kuwashauri walio na mashaka. Kuna watu ambao wana mashaka juu ya imani yao, kuwashauri hawa. Kuwaelimisha wajinga, mtu hana ufahamu juu ya elimu ya Mungu, kuwafahamisha. Utakapotumia nafasi yako kuwafahamisha na kuwaelimisha hawa, utapata rehema. Kuwaonya wadhambi, wale wadhambi tunaowafahamu kabisa, huyu mwenzetu kwa kweli anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo kuwaonya wadhambi. Kuwafariji wanyonge, watu waliokata tamaa, kuwafariji. Kuwasamehe wakosaji, wale wanaotukosea. Ndio muda huu wa kusamehe. Mtu amekukosea, umekaa na kinyongo cha kutosamehe miaka nenda rudi. Kwa hiyo ni mwaka wa kusamehe, na utakaposamehe utapata rehema kamili. Kuwavumilia watendao mabaya. Kuna ambao hata kama wameonywa, wamefanya nini, wanaendelea kutenda mabaya, wanasababisha mabaya katika jamii. Unaona katika vita watu wanaendelea, wanaonywa na kuonywa, lakini wanaua wenzao, wanadhulumu wenzao, watu wanafanya ufisadi. Kwa hiyo ukiweza kuwasamehe hao, basi utapata rehema kamili. Kuwaombea walio hai na wafu ni jukumu letu kwa mwaka huu mtakatifu, kuwaombea walio hai na wafu. Vile vile mtu anaweza kupata rehema kamili kwa kuwatembelea ndugu zetu mbalimbali kwa muda ufaao, ndugu walio na uhitaji na shida. Ndugu zetu tunawafahamu walio uhitaji na shida. Kuna wagonjwa ndugu zetu kabisa, kuna wafungwa, kuna wazee, kuna wanaokaa pweke, wazee wanaokaa katika nyumba za wanazotunzwa zile, wanatelekezwa, hawaangaliwi. Kuwatembelea hao, kuwatembelea hata walemavu na kuwajali na kuwapatia mahitaji yao. Kwa hiyo safari hizo za kuwatembelea watu kama hao tunaalikwa kwamba kuzifanya mara kwa mara, sio mara moja tu, kuzifanya mara kwa mara katika mwaka huo mzima wa Jubilei, mwaka mtakatifu. Rehema za Jubilei na rehema kamili za Jubilei zinaweza kupatikana kwa mipango iliyowekwa katika kutimiza hayo masharti ya mwaka wa Jubilei. Mipango iliyowekwa na jimbo, lakini vile vile mipango iliyowekwa na Kiti Kitakatifu kwa mwongozo huu ambao uko kwenye kitabu cha mwongozo cha Jubilei. Na mwongozo unatuelekeza kufanya toba na kujiepusha na yale mambo yanayotufanya tuanguke dhambini. Hapa tunaalikwa kwamba kuepuka vikengeusho visivyo na maana. Vikengeusho mfano vile vya macho, kwa mfano matumizi ya mitandao hii ya kijamii, matumizi ya simu na kuangalia vitu visivyokuwa na maana. Kwa hiyo vikivi tunaviita vikengeushi. Kwa hiyo kujiepusha na hivyo vikengeushi katika vyombo vya habari na katika mambo hayo ya kijamii. Kujiepusha na ulaji kwa kupita kiasi. Ulafi. Mwaka huu ni mwaka wa kujinyima ili kuweza kuwasaidia wale wahitaji. Kwa hiyo kula kupita kiasi. Tunaalikwa kufunga, kufunga, kujinyima, jinyime mlo mmoja miwili kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo tujinyime kulingana na kanisa lilivyotuelekeza bila kujiumiza. Kwa hiyo tunajinyima kwa kadiri ya mwongozo wa maaskofu mahalia. Kwa hiyo tunaalikwa namna hiyo. Vile vile tunaalikwa vile vile hata kujitolea vitu mbalimbali, kama unaweza kutoa kitu cha kuwasaidia wahitaji. Vile vile hata kutoa pesa kwa ajili ya maskini, kuunga mkono huduma za kidini, huduma za kanisa. Kanisa linafanya huduma mbalimbali huko mahospitalini, shuleni na kadhalika. Kwa hiyo kuunga mkono hizo huduma za kidini na za kijamii, haswa katika kuunga mkono ulinzi wa uhai katika ngazi zote. Tunapoongelea uhai, maana yake kuanzia ule ujauzito, kulinda mimba mpaka mtoto atakapozaliwa na kuwa mtu mzima. Kwa hiyo kulinda uhai katika ngazi zote. Ukifanya hivyo utapata rehema katika mwaka huu wa Jubilei. Vile vile kujitahidi kutengeneza maisha bora kwa kila mtu, maisha bora kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamii, kama tunavyosoma katika Spes Non Confundit namba 13, Spes Non Confundit, tumaini lisilo tahayarika. Vile vile huduma mbalimbali katika jamii za kujitolea. Majitoleo tunasema volunteer. Unapo volunteer kufanya jambo fulani la kidini au la kijamii, basi ni mojawapo ya matendo ya huruma na toba katika ambayo unaweza kupata kwa mwaka huu wa Jubilei, mwaka mtakatifu. Hivyo maaskofu majimboni hawa tunasema ndio waongozaji wakubwa wa huu mwaka mtakatifu wa Jubilei kisheria. Kwa hiyo wataandaa mazingira ambayo yatawawezesha watu kuweza kufanya hayo matendo ya huruma. Zile sehemu za hija mnakapofika, labda kuna kikapu kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya nini, basi ni mwaka wa kuweza kutoa mambo hayo. Na Baba Mtakatifu amesema kila mara itakapoadhimishwa, kama ni misa takatifu, mwishoni hao mahujaji basi watapata hiyo rehema kamili, wataombewa hiyo rehema kamili ambayo inatolewa kwa baraka kuu inayopatikana katika kitabu chetu cha mwongozo wa Jubilei ambacho tafsiri yake imefanywa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Baba Mtakatifu anasisitiza sakramenti ya kitubio, maanake lazima tufanye toba, na anaagiza kwamba hiyo nguvu ya ufunguo wa kuwafungulia watu dhambi zao, basi maaskofu wa majimbo wanaalikwa kuwapa wale makanoni wa makanisa makuu, wale mapadri, madekano wa makanisa yale makuu, waweze kuwaondolea watu hizo dhambi zao na kuwapatia rehema kamili. Vile vile kwa mapadri ambao watashiriki katika kusindikiza wa mahujaji, basi wanapewa hiyo nafasi ya kuweza kuwapatia watu hiyo rehema kamili. Wajitahidi kusikiliza maungamo ya mtu binafsi. Kwa hiyo ni mwaliko kwa mapadre wote kwamba mwaka huu mtakatifu watenge muda wao wa kutosha, waweke hata na ratiba ya maungamo ili mahujaji wanaokuja waweze kupata nafasi ya kuungama na kufanya toba zao kwa uhuru na katika kila mtu katika ubinafsi ndani, angependa kitu chake cha ndani aweze kuungama kwa padri. Kwa hiyo mapadri wanaalikwa kutenga muda wao na ratiba kabisa ya maungamo katika hivyo vituo vya hija. Muungamishi wa kitume ambaye ndiye anaye andaa yote haya ambayo tunayaadhimisha kwa mwaka huu, anatualika kwa kweli makasisi, mapadre kuwa wakarimu katika kujitoa. Anasema kujitoa kiukarimu, na kutoa nafasi ya kutosha kwa wale ambao wanakuja kutafuta toba, kitubio katika mwaka huu mtakatifu. Na tunaagizwa vile vile kwamba tutumie nafasi ya Motu Proprio Misericordia Dei. Natumaini mapadre wanaielewa hiyo, wateolojia wanaielewa hiyo Motu Proprio Misericordia Dei, ambayo inatoa fursa kwamba hata wakati wa adhimisho la misa takatifu, wakati linaendelea, inawezekana kukawa na mapade wengine wako kwenye vyumba vya maungamo wanawapatia watu sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo hilo ni agizo ambayo linatoka katika Motu Proprio Misericordia Dei. Ni document ambayo imetolewa na Kiti Kitakatifu inayotoa ruhusa hiyo kwamba hata kama misa inaendelea kwa nafasi hizi maalum, basi watu wanaweza wakapewa nafasi ya kufanya kitubio. Vile vile mwongozo huu unaeleza kwamba mapadre wanaoandamana na mahujaji, kwa sababu ile ratiba labda nitasema mwishoni, wanaoandamana na mahujaji kwenda kwenye kituo cha hija, basi nao wapewe hiyo ruhusa maalum ya kuweza kwenda kutoa hiyo huduma ya maungamo huko wanakoenda, sio kwa ajili ya watu wao tu wanaoandamana nao, lakini hata kama kutatokea mtu mwingine anahitaji kitubio huko, basi hawa mapade wanaoandamana watumie nafasi hiyo kutoa huduma hiyo ya kitubio, kuwapa watu nafasi ya kuweza kufanya toba kwa mwaka huo mtakatifu. Kwa hiyo haki ya kutumia mamlaka ile ile ambayo wamepewa majimboni au katika kanisa la hija, waondoke na haki hiyo hiyo wanapoenda hata ni jimbo lingine, aidha kitaifa au hata kimataifa. Wakifika pale waendelee kutoa huduma hiyo kwa mwaka huo mtakatifu, mwaka wa Jubilei. Waungamishaji wanaalikwa baada ya kufanya ushauri na yule ambaye anakuja kuomba toba, basi wawape malipizi yanayostahili. Maana yake wawe na nafasi ya kuwasikiliza hawa ndugu, na wakishamaliza watawapa sakramenti ya kitubio, wawape nafasi ya kutubu dhambi zao kwa kadiri iwezekanavyo, na kama itawezekana vile vile kuwapa nafasi ya kwenda kurekebisha maisha yao, kama ni kashfa aliyoitengeneza huko aweze kuirekebisha na kuwa na maisha matakatifu. Mwisho, muungamishaji anawaalika kwa moyo mkunjufu maaskofu wakiwa ni wabebaji wa ofisi tatu za kufundisha, kuwaongoza na kutakatifuza, kuelekeza kwa uwazi nguvu na masharti na kanuni zilizopendekezwa katika mwongozo huu wa mwaka mtakatifu, kutengeneza mazingira mazuri ambayo yatawawezesha mahujaji wote kuweza kufanya mwaka huu wa hija wenye manufaa makubwa. Maagizo haya anayeongea mimi hapa, ambayo yanapatikana katika mwongozo wetu huu, yametolewa huko Roma katika ofisi ya muungamishi wa kitume tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2024 katika kumbukumbu ya Bikira Maria wa Fatima. Kwa hiyo haya sio ya kwangu, bali ni ya Kiti Kitakatifu. Pamoja na kwamba nimeshataja makundi mbalimbali ya hija katika vipindi vyangu vilivyopita, niendelee kutoa msisitizo katika haya makundi Ya mahujaji kwa mwaka ule mzima. Ni vizuri kuunda umoja wa kila kikundi. Mfano kikundi cha kwanza ni cha ulimwengu wa mawasiliano wa vyombo vya habari ambao tarehe yao ni 24 hadi 26 Januari. Je, mpaka sasa hivi nyie wana habari ambao ndio wa kwanza kufungua kutoa hizi habari, mshaunda umoja na kujipanga kwamba mtaenda kuhiji, mtaenda kufanya matendo hayo? Kwa hiyo tunaomba kila mara tuwe tuna nyie viongozi vyombo vya habari muwe mstari wa mbele kila tukio kulirusha na kukumbusha kila kikundi kwamba muda wenu ni wakati fulani. Kuna ndugu zetu majeshi, polisi na vyombo vya usalama. Je, tunawasiliana na nani sisi kama Baraza la Maaskofu katika idara ya liturujia pamoja na kurugenzi ya kichungaji? Tunaomba mjitokeze mje ili tuweze kusherekea pamoja, kuadhimisha pamoja, ili tuweze kukusanyana pamoja pale Baraza la Maaskofu. Tutakuwa tunafanya kitaifa pale, lakini kila jimbo litakuwa na utaratibu wake. Kuna jubilei ya wasanii, kuna mashemasi, kuna wale wanaojitolea volunteers, kuna wamisionari wa huruma, kuna jubilei ya wagonjwa na wahudumu wa afya, siku yenu mnaifahamu. Kuna vijana chini ya miaka 20 ambao jubilei yao tarehe 25 hadi 27, na utaratibu wa kwenda Roma umeshatoka. Tunaomba vijana mfuatilie huko jimboni wale wakurugenzi wa vijana kuwaelekeza ambao wataweza kushiriki kule Roma na wenzao wajiandikishe. Tayari kuna fomu unaweza kujaza katika mtandao na utaratibu wote tayari umo. Kuna jubilei ya walemavu. Je, tunajiandaaje walemavu? Chama chetu, umoja wetu unakuwaje? Basi tujiandae. Kuna wafanyakazi, kuna wajasiriamali, kuna wamachinga, kuna makundi mbalimbali mbali, kuna serikali, kuna waseminari, kuna maaskofu, kuna mapadre. Kwa hiyo kila mara tuwe tunafuatilia katika mitandao, na mimi kama katibu mtendaji wa idara ya liturujia kila mara nitakuwa narusha katika yale magrupu ya idara ya liturujia, lakini vile vile kwa sasa hivi vile vile nasimamia kwa muda kurugenzi ya kichungaji. Kwa hiyo na wale wakurugenzi wa kichungaji kila mara tufuatilie ili tuweze kushiriki na kuhamasisha wote ambao wangependa kushiriki katika ngazi ya kitaifa na kimataifa kule Roma. Ndani katika ngazi ya kitaifa utaratibu kwa vyovyote vile ni hapa Baraza la Maaskofu, lakini katika majimbo yetu tujitahidi kuweza kufuatilia ili tuweze kushiriki. Tusiwanyime watu fursa ya kwenda Roma wakasikia wenzao wamekwenda Roma au wamefika Baraza la Maaskofu wakafanya hija yao au mahali fulani, halafu wengine wamepitwa. Kwa hiyo waratibu wa liturujia na wakurugenzi ile ya kichungaji wafanye kazi pamoja ili kuwapa waamini wote fursa ya kufaidi mwaka huu mtakatifu wa Jubilei. Niwashukuru kwa kuwa nami katika mfululizo huu wa vipindi vyetu vya Jubilei. Niendelee kuwatakia kila laheri katika maadhimisho haya ya Jubilei ya mwaka mtakatifu 2025. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.